Sawa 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 sawa, karibu tena, karibu tena. Ujambo mchungaji, uko salama kabisa?
Sijambo, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Tunakutana tena katika ile meza yetu ile ya Biblia Waziwazi.
Haleluya. Yes.
Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili.
Naam, naam.
Karibu sana katika mazungumzo mengine tukiwa na mchungaji hapa.
Asante sana.
Imekuwa ni ya baraka kabisa na tunazidi kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Bado tungali katika swala letu la ndoto.
Ndoto
Mchungaji ametuambia ndoto inaweza yani anaweza kaidiscuss ndoto mpaka sijui lini, kwa sababu ni very deep, I'm telling you.
mpaka next week. Very deep. Amen.
Lakini ndio kwa minajili ya video hii na wewe uweze kusaidika na sote tuweze kusaidika,
Mm.
ukatuelezea kuhusiana na sources of dreams, mahali ambapo ndoto zinatoka, aidha kwa kusikiza mambo kama yale tu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa leo je, wakati ambapo unapata ndoto, kwa sababu utapata ya kwamba kuna wengine ambao unapata ndoto lakini ile ndoto haitimii hapo hapo.
Naam. Naam. Mm-hmm.
Ni kama ambao kunakuwa na stage 1, stage 2, yani kuna levels kabla ile ndoto itimie.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hebu leo tuanzie pale.
Mm-hmm. Asante sana.
Ehe.
Kwa hivyo kila mtu ajua kwamba ndoto ni muhimu na ndoto ambazo, by the way,
Yes.
kila ndoto inaweza ikatimia ama inaweza kuwa aborted.
Inaweza ikatimia ama ikakuwa aborted.
Yes.
Ehe.
Kila ndoto inaweza kutimia ama ikuwa aborted. Inamaanisha kwamba ndoto mbaya unapoota alafu baadaye uombe udeal nayo ukemee, inakuwa aborted.
Ndio. Aha, okay, okay.
Na pia ndoto nzuri unapopewa na ukose kuifanyia kazi vile inatakana ikue, pia maana pia baadaye utajifunza pia jinsi ya kufanya ndoto zako zitimie, pia inaweza kuwa aborted. Kwa hivyo na ndoto inapokuja hata kama ni mbaya, usingojee itimie ndio ujifunze. Kwa hiyo yafaa uhakikisha kwamba ni ile ndoto nzuri tu ndio unaruhusu itimie, lakini ile ndoto mbaya unaachana nayo. Hasa ndoto iko na stages kama tatu hivi.
Okay.
Na hizi stages za ndoto ni muhimu sana. Ukishajua itakusaidia kiasi ya kwamba unapokuwa katika sehemu fulani ya maisha unajua mimi niko katika stage gani hapa. Unaona, kwa mfano ukianza safari kutoka Western kukuja Nairobi, kuna mahali magari lazima isimame, watu wajisaidie, watu wanunue chakula. Ukifika hapo unajua tu kama tuko katikati ya safari. Ukienda Mombasa, ukifika tu Mtito Andei unajua tu kwamba sasa niko katikati ya Mombasa na Nairobi.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo vile vile pia katika ndoto kuna sehemu ni kama stopovers. Sasa stopovers hizi ndio nataka tuongee juu yake leo. Ya kwanza inaitwa kudhihirishwa kwa ndoto. Katika Kiingereza tunaweza kusema the appearance of the dream.
Ehe.
Hapa ni wakati ndoto inakukujia, unaonyeshwa kitu ambacho hakikuwa kwa mawazo yako. Unajua, kumbuka kuna zile ndoto ambazo zimesema zinakuja because of what you are thinking about, vile vitu ambavyo umekuwa ukifanya. Lakini ni kitu ambacho kinakuja ambacho hakikuwa kwa akili yako kabisa, hata hujakiwazia. Yusufu amelala tu, anaota kwamba amekuwa mfalme, anaota kwamba ati walikuwa wana harvest, ngano ikainuka, mzigo wake ikakuwa hivi. Farao analala tu, anaota ndoto nyingine ya ajabu. Anaona ng'ombe wa nono saba, ng'ombe wa konda saba, ngano nono saba, ngano zimekonda, zile ng'ombe konda zina meza zenye zimenona.
Yes.
Ndoto yani kitu ambacho haelewi kimetoka wapi, ambacho kinahitaji mpaka utafsiri.
Yeah.
Sasa wakati ndoto kama hii, na wakati wa kwanza wa ndoto, ndoto huja kiasi ya kwamba hata unapambia watu wanashindwa, na wewe ni mambo gani unaongea juu yake?
Ndio. Yes.
Ni kwa sababu inaonekana kubwa kuliko uwezo wako wa kutimiza. Ndoto yoyote ambayo inatoka kwa Mungu siku zote huwa kubwa kukuliko.
Ndoto hiyo ni muhimu sana. Ndoto yoyote ambayo inatoka kwa Mungu inakuwa kubwa kwako kukuliko.
Naam, kukuliko. Yes. Number 2, inakuwa kubwa kuliko uwezo wako wa kuitimiza.
Okay.
Number 3, inakuwa kubwa kiasi ya kufanya watu waishuku.
Aha. Wow, wow.
Number 4, inakuwa kubwa kiasi ya kusababisha hata watu wakuchukie.
Oh. Hiyo ni ndoto kutoka kwa Mungu.
Na namba, ndoto ya kutoka kwa Mungu. Na namba 5, ndoto hii hufanya hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa, maana unashindwa kuelewa ni nini hii. Na saa zingine inahitaji mpaka utafsiri.
Wow. Na kama ni ya shetani, inaweza kuwa ni ya shetani.
Na kama ni ya shetani, unaamuka. Jambo la kwanza, ndoto ya shetani ikija, unaamuka namba 1, nguvu zimekuisha, mwili umechoka, umekuwa ukipigana, unaamuka roho inapiga, una wasiwasi, unaamuka unalia, unaamuka, yani unaamuka mambo mengine mabaya mabaya pia yakifanyika.
Yani unajipata huko katika tension nyingine ambayo si ya kawaida.
Tension, unaamka katika tension. Vitu kama, lakini ndoto ya Mungu, ukiota ndoto ya Mungu unaamka kwanza kukiwa na peace.
Yes.
Unakuwa na the peace of the heart. Heart iko na peace. Hiyo ndoto ya Mungu. Na unapata kwamba sasa ndoto hii inakuja kiasi ya kwamba inaapia kiasi ya kwamba nashindwa niongee Ama nisiongee? Na kila unajaribu kuongea naye ni kama hauielewi, because sometimes inaonekana hii ndoto inafanyanga mtu anaonekana proud.
Mm. Mm. Yes.
Kwa mfano mimi sasa, kwa mfano nilionyesha ndoto wakati nilikuwa nafanya masses of meetings with millions of millions of people.
Mhm.
Sasa ukiongea ndoto kama hii kwa watu wengine ama wachungaji wenzangu, na kama huyu jamaa naye ako proud sana, anajifeel sana, anajiona kiwango cha juu sana.
Anaringa, eh. Yeah. Anajiweka kwa kiwango cha juu sana.
Na unajua ndoto, the Bible says a dream is yet for an appointed time, even though it tarry, it will come to pass.
Yes. It will come to pass.
Kwa hivyo kitu muhimu unapoota ndoto ni kuiombea sasa, maana baada ya kuambia kila mtu akishajua huyu ni yule anasemanga anaotanga, wataanza kuidiscuss.
Mm. Mhm. Ndio.
Ukianza kuona watu wanadiscuss ndoto yako ambayo ulishare, jua hii ndoto ilitoka kwa Mungu na watu vile vitu ambavyo wamebeba vimekataa kubaliana nayo.
Mm. Mm. Oh.
Ndoto yako ambayo watu haidiscuss, my friend, ni hapa tu, imeisha.
Mm. Inaishia hapa.
Lazima watu waidiscuss kidogo. Ata Eva anasema kata on media station yake.
Mm.
Umeambia watu naona niki on media station kama ile kubwa kama zile kama Media Max ama gani.
Yes, yes.
Sasa ai ati Eva ati kana on media station.
Mm.
Ini wanaanza kuidiscuss.
Yes.
Sasa Mungu chenye hufanya anangojea watu wote waidiscuss waisikie kwanza.
Mhm.
Watu wote wakisha discuss anazima. Inaingia kwa stage 2.
Haya. Ehe.
Stage 2 inaitwa the disappearance of the dream.
The disappearance of the dream.
Yani, naam, stage 2 what happens is this.
Ehe. Mm.
Mungu anakuficha ili wale watu wa kucheka wacheke, wa kusengenya wasengenye, wa kuongea waongee, wakati yeye anaendelea kuwork on you.
Mhm. Ndio. Ndio. Wakisema ya kwamba alikuwa anatuletea ndoto zake hapa hazina mwelekeo,
Anakuwa anatuletea ndoto zake hapa kila siku, hazina mwelekeo, hazina kichwa, hazina miguu.
hazina miguu. Mm.
Sasa wakati kama huo Mungu ana take initiative ya kukuza ndoto yako. Maana ndoto kibaki katika stage ya kwanza itaanza kupigwa vita.
Mm. Mhm.
Lazima Mungu ainyamazishe ili watu waachane na wewe, waseme huyu ni muotaji mbaya.
Mm. Mm.
Hebu angalia hapa, Yusufu ameota ndoto, atakuwa mfalme.
Mm.
Sasa huyu Yusufu huyu, kila mtu anasema, babake anasema unamaanisha mamako na mimi na ndugu zako tutakuabudu, lakini babake akaweka hiyo neno kwa moyo.
Yes. Tutakuinamia ehe. Wow.
Alafu napata tena ndoto tena, akaota ndoto nyingine, wanasema kwamba ndugu zako wakasema muotaji ndio yule.
Mm. Yes.
Sasa wakajua huyu ni muotaji.
Muotaji.
Kumbe kile hawakujua ni kwamba hii ndoto wakati Mungu anainyamazisha, anaanzanga kukubeba, kukupeleka mahali ambapo itaweza kutimia.
Eh. Mm. Wow. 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 Wow.
Na hapa ndio wakati watu wengi watakumistake because hawatakuona kwa scene, hauonekani, hauko popular vile ulikuwa, haujulikani tena.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na wakati huo ndio wakati ambapo Mungu anafanya nini? Anakukuza, anakuza ndoto na anakutrain wewe.
Yes. Mm. Mhm.
Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kitakuharibu ama kitaharibu mtu mwingine ama kitaumiza mtu mwingine.
Ni kweli. Mm. Mhm.
Anahakikisha chochote ambacho anakupa kinakuja kutimia na kufanya mambo mazuri. So what does he do?
Wow.
He start training you.
Mm. Mhm.
That's why unaona Yusufu anauzwa.
Ndio.
Kada kuuzwa ilikuwa inamaanisha nini?
Mhm.
Anakuwa separated from his people.
Yes.
So a true dream, wakati wa kimya ukifika, Mungu anakuondoanga kwa marafiki na watu. Unaanza kuona ni kwa nini siku hizi niko peke yangu, marafiki wamenikataa.
Mhm. Yes.
Si marafiki wamekukataa, ni Mungu ataki.
Ndio. Kumbe Mungu anatengeneza kitu.
Wakati kuku analalia mayai, haendangi kukula kula chakula na wenzake.
Mm.
Akitoka hapo nje anakula kidogo, anarudi kulala. Anakaa pale, anakuwa separated.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Sasa wakati kama huu, marafiki zako wanatengwa na wewe, maadui pia wanakuwa exposed.
Mhm.
Wale ulikuwa unadhania ndugu zako wanakuuza, unatupwa kwa shimo, pit.
Mm. Mhm. Ndio. Yes.
Unaona Yusuf anatupwa kwa pit, na pit inamaanisha nini?
Mm.
People in training, PIT, people in training.
People in training.
Yusuf wakati anatupwa kwa shimo inaashiria tu kwamba this guy is still in training.
In training.
Maana Mungu hataki tu kumfanya mfalme, lazima pia kuwa mfalme ambaye anaajibika, ambaye ana hekima.
Ndio. Mhm. Mm.
Sasa Yusufu ndio anauzwa. Wacha nikuambie, kwa Mungu hakuna demotion.
Yes. Ndio.
Any place unaona unasukumwa, it is for your good.
Mm. Yes.
Yusufu anasukumwa wapi? Misri.
Misri.
Ndoto imenyamaza. Akifika Misri, anaanza kupatiwa kazi chafu chafu.
Yeah. Mm.
Mtangazaji Eva ambaye alikuwa on air, sasa amepelekwa kuenda kupikia watu chai jikoni.
Oh. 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 Oh.
Unaelewa hiyo story?
Naelewa.
Eh?
Yes, naelewa.
Kabisa. Amekuwa hewani, sasa anafanya nini?
Eh, eh.
Anapikia watu chai.
Chai ndio.
Ama ndio huyo sasa amekuwa basa.
Mm.
Sasa watu wanasema kalijifanya.
Yes.
Unakumbuka akituambia ndoto yake?
Yes.
Ehe, kalijifanyia ndoto.
Hey, sasa napata maneno ndio.
Sasa hapo sasa Mungu anakunyamazisha, anakutrain mdomo, anakutrain behavior, au unaenda kufanya kazi kwa nyumba ya Potiphar, mfanyikazi wa nyumba.
Mm. Ananyamazisha ndoto.
Ndoto imenyamaza.
Ndoto imenyamaza. Unapelekwa jela, ndoto imenyamaza. Inakuja stage ya tatu ambayo nataka tumalizie, tuongee hapa alafu tumalizie hapo. Stage ya tatu sasa inaitwa kudhihirishwa Kwa ndoto.
kwa ndoto.
The manifestation of the dream. In other words, a dream coming true. Tutaanzia hapo sasa.
Na sitasema hata mengi. Wewe endelea kusubscribe Boniface Makanda, Mama Taifa Evah Mwalili YouTube channel zetu. Kaa hapo hapo tu, mambo yanazidi kuwa mazuri. Uwe na wakati mwema.